Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tumekutana tena katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua, na leo bimashiatillah tunawaleteeni miongoni katika madarasa zetu. Leo tunakwenda kuelezea jambo kubwa, jambo adhimu kabisa. Kwa mtu ambaye atakayefanya jambo hili, basi atakwenda kupata manufaa makubwa sana. Leo tunakwenda kuangalia aya tano. Aya hizi tano Mwenyezi Mungu amezijalia hizi aya tano, kila moja ina kafu 10, ina kafu 10. Kwa maana hizi aya tano zote kuna kafu 50. Kama utakwenda kuzitumia hizi kwa mambo utakwenda kuyaeleza hapa, basi kuna manufaa makubwa na faida kubwa utakwenda kuipata. Kabla sijakuletea aya hizi, ni aya gani, ziko sehemu gani, zinasomwaje? Nisikilize kitu kimoja nikufahamishe, nikupe utangulizi wake. Jambo la kwanza, aya hizi kuna muda wake maalum kwenda kutumia, sio kila wakati tu usome, la, ziko nyakati zake na muda wake maalum unaweza ukatumia. Aya hizi unaweza ukatumia katika yale mambo mazito magumu ambayo yanakufanya unakuwa mnyonge. Kwa mfano, labda mtu ana kesi mbaya mahakamani. Nikisema kesi mbaya ni ile kesi ambayo kwa upande wako imekukalia vibaya sana sana tu. Katumia hizi aya 50, aya kafu 50. Tena utazifanya kwa muda wa siku 7 kwa mpangilio na muda ambao nitakwenda kukuelekeza muda si mrefu. Tumia hizi aya kafu 50. Lakini vile vile pengine una uadui wewe unafanyiwa, na uadui unafanyiwa, ama unataka kumuhamisha adui yako aondoke katika eneo ambalo wewe unaloishi, ama aondoke katika sehemu yako ya kazi, basi unaweza vile vile ukatumia aya hizi 50 kwa utaratibu na mpangilio ambao nitakwenda kukueleza hapa muda si mrefu. Lakini vile vile pengine unataka kumuhamisha mtu kikazi, bi maana mpo sehemu moja, lakini anakuwekea kauzibe sana, anakufanyia figisu, anakufanyia fitna, pengine labda usipande cheo, usionekane kwa watu, watu wakuone wewe sio, ukahisi kwamba huyu mtu huyu kwangu mimi ni kikwazo, basi unaweza ukamtilia nia na ukazipiga hizi haya 50 kwa sababu yake, kafu 50 hizi kwa sababu yake. Hilo ni jambo lingine ambalo unaweza ukatumia katika hali na mazingira kama hayo. Lakini vile vile inawezekana mwanamama labda ana mchumba, lakini yule mchumba kuoa haoi, anampenda, anamhudumia kila kitu, lakini ndoa haifanyiki. Sasa akahitaji kwamba huyo mchumba sasa, kama ni kweli nia yake ni kuoa anioe, basi utamkalia chini shekhe, utamkalia chini, utazipiga hizi kafu 50. Tena niwaambie kitu kimoja, kama kuna mtu anataka kufanya yeye mwenyewe, labda kumuhamisha mtu, kuna kesi mbaya, ama hii kwa ajili ya mtu ana mchumba wake lakini kuoa haoi, wewe nitumie message katika WhatsApp, usinipigie, wewe nitumie tu message katika WhatsApp, nieleze bwana, mimi yupo mtu anahitaji kunioa au yupo mtu nataka kumuoa lakini bado kuna ugumu fulani. Nitakwambia nitumie jina lake. Ukinitumia jina lake, kazi yangu mimi nitakutajia hesabu ya jina lake namba ngapi, alafu nitakutumia namba ya ile jina lake. Ukishapata namba ile jina lake, basi utakwenda kumkungutia hizi aya 50 kwa idadi ya namba ya jina lake. Wallahi achomoi shekhe, wallahi nakwambia achomoi, achomoi, achomoi. Lakini vile vile kuna mwingine, kuna vitu anavihitaji. Kwa mfano, kuna jambo nalifuatilia sana muda mrefu, lakini limekuwa gumu kulipata hilo jambo. Aidha pengine unafahamu msimamizi wa hili jambo ni nani, Ukiwaelewa wale wasimamizi wa lile jambo lile ni vizuri, na kama hautawaelewa basi unakwenda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi aya tano zenye kafu 50. Utazipiga hizi kwa muda wa siku 7. Sasa pale utazipiga kwa idadi ya namba ya jina lako wewe mwenyewe, ambaye pale wahusika uwafahamu, basi utafanya kwa idadi ya namba yako wewe mwenyewe. Kama mimi naitwa Ali hapa, Ali maana yake ni 110. Kwa kila siku nitakuwa ninafanya mara 110, lakini kuna muda wake, kuna saa yake, kuna dakika yake ya kufanya jambo kama hilo. Nitakwenda kueleza hapa muda si mrefu. Kwa hiyo hizi ni aya ambazo Muislamu unakwenda kuyatatua yale ambayo mazito, yale ambayo yameshindikana, yale magumu, unakwenda kuyatatua biidhnillahi taala kupitia aya hizi tano zenye kafu 50. Twende sasa nikazitaje kwanza aya zenyewe, alafu nikwambie muda gani utasoma hizi aya, au labda nianze na muda, kisha baada hapo nikutajie aya na nambari za aya ili mwenyewe ukazitafute uweze kwenda kuzisoma hizi aya. Siku ya mwanzo kabisa utakayoanza kusoma, utaanza kusoma siku ya Jumapili. Jumapili utaanza kusoma saa 1 asubuhi na dakika 16. Ikifika saa 1 asubuhi na dakika 16 ndio unaanza kusoma pale. Siku ya Jumatatu utasoma saa 5 asubuhi na dakika 12. Zingatia dakika 12. Na siku ya Jumanne utasoma saa 9 alasiri na dakika 23. Hizi dakika umepewa zina maana kubwa sana, sitaki nizame zaidi ndani kwa sababu naogopa kwa kulia bando lako, ndio maana nataka mada nifupishe ili nielewe. Zingatia dakika ngapi? 23. Siku ya Jumatano utasoma saa 6 na nusu, bi maana saa 6 na dakika 30. Na siku ya Alhamisi utasoma asubuhi saa 3 na dakika 17. Siku ya Ijumaa utakwenda kusoma saa 6 na dakika 23. Saa 6 na dakika 23. Na siku ya Jumamosi utasoma jioni saa 11 na dakika 33 siku ya Jumamosi. Wallahi lazimu utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kama utafanya utaratibu huo na kueleza. Hii hata kwa mtu ambaye ana shida ya uzazi, kwa mtu ambaye ana shida ya uzazi ama mgonjwa ambaye anasumbuliwa na maradhi ya muda mrefu sana, utasomea kwenye maji hii, atakuwa anakunywa kwa hizo siku 7. Acha nikutajie sasa aya zenyewe kwa mpangilio wake na utaratibu wake. Ya kwanza kabisa ipo ndani ya Suratul Maida aya nambari 35. Nitakutajia tu mwanzo wa aya, mwenyewe kaitafute, nitakaisome. Nasoma: wa utlu alaihim nabaa bunayya adama bilhaqi, nabaa bunya adama bilhaqi, inaanza hivyo kama toka nimeipatia sawa sawa hiyo aya. Ehe, mwana msafu wangu una maandishi madogo sana. Inaanza hivyo hiyo. Na ya pili hiyo ni aya ya 27. Ni aya ya 27. Ya pili ni hii hapa, ipo ndani ya Sura Radi aya nambari 16, nasema qul man rabbu samawati wal ardh qulillahu, na kuendelea mpaka mwisho wa hiyo aya. Hiyo aya ya pili. Aya tatu iko ndani ya Suratul Baqara aya nambari 243. Inasema alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa, na kuendelea. Hiyo ni aya ngapi? Ya tatu. Aya nne ipo katika Suratul Nisa aya nambari 77, imeanza alam tara ila alladhina qila lahum kufu aidiakum, na kuendelea. Na aya tano na ya mwisho iko ndani ya Surat Al-Imrani. Aya imeanza nasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun, na kuendelea. Ukienda katika mashafu kuziangalia, utazichukua hizo aya mpaka mwisho, utaziandika zetu sehemu moja. Baada ya kuziandika, watakiwa uzisome kwa pamoja, uzisome kwa pamoja. Utaratibu wake nimekuelekeza na usomaji wake ni vizuri sana.
Inategemea kama unasoma kwa jambo gani, kama kwa jambo la kesi, kama kwa jambo nini, kwa sababu kila jambo ina utaratibu wake kusoma. Lakini kama utasoma tu limradi kusoma kwamba labda una mwenyewe una mazito na magumu, namuomba tu Mwenyezi Mungu dua kwa ajili ya kuondosha mazito, basi utasoma mara saba kila siku kwa muda wa siku hizo saba. Zingatia zile muda, dakika nini ambazo nimekuelekeza, basi utafanya kwa utaratibu huo biidhnillahi taala. Kama utakuwa na maswali unaweza ukanipigia katika namba 0756 81 10. Hapana, tuma message usipige. Tuma tu message katika WhatsApp au message ya kawaida 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.